Haya wadau, kuangalia sasa kama akaunti yako imeshaanza kufanya kazi kuzalisha pesa, unakuja kwenye wallet yako hii ya LOOM X, sawa. Ukishakuja hapa, usije hapo, ukiangalia kama ulishatoa pesa utaona zero, sawa. Usiangalie hapo. Kutaka kuona unatakiwa login kwenye akaunti yako ya LOOM X, utabofya hii sehemu iliyoandikwa discover. Ukishabofya itafunguka hivyo, utakuja hapa juu, sawa, utapiga kama hivi. Ukishapiga unaona sehemu ile iliyoandikwa history, utashuka chini kutafuta ile link ya LOOM X hii hapa, utaona kwa sababu ulisha nani. Kwa hiyo utabofya hiyo link. Ukishaibofya itafunguka namna hiyo. Ikishafunguka hapo automatically ita connect wallet yako, au kama haija connect utabofya neno connect, utaona imesha connect. Kwa hiyo ikisha connect kama hivyo, maana hapa ndo upo kwenye mfumo wa nini, wa LOOM X. Sasa utakachotakiwa kufanya ni kuja sehemu hii hapa, sawa. Utapiga namna hiyo. Ukishapiga unashuka sehemu hii hapa iliyoandikwa revenue record, sawa. Ukipiga revenue record hapo utaona, umeona, unaona hapo kuna unsent na sent. Kwa hiyo wewe angalia hapa kwenye unsent ndo utaona taarifa za miamala ambayo imeanza. Umeona kama leo tarehe 22 utaona hapa inaonyesha pesa ambazo zimeanza kuingia, vifaida hivyo vidogo vidogo, umeona hivyo. Nadhani hapo unaona. Kwa hiyo hiyo sasa itajikusanya mpaka hapa ikishafika $10 ndo itakuwa sent kwenye wallet yako. Kwa mfano kama mimi nilianza juzi, niliweka hela mpya, ndo maana mnaona mara ya mwisho kulipwa ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 3. Lakini kwa sababu nilideposit pesa mpya ndo unaona tarehe 20 nimelipwa $10, umeona tarehe 21 pia nimelipwa $10. Kwa hiyo hapa ya leo ndo bado mchakato umeanza, umeona. Kwa hiyo hapa ni cent ni $5. Kwa hiyo zikifika 10 zitaingia. Naona mfumo ndo hivyo. Kwa hiyo mwanzo kabisa wakati mfumo uko kwenye upgrade, hizi zote ya cent ulikuwa hauoni kitu, unaona hakuna taarifa yoyote. Kwa hivyo ndo jinsi ya kuangalia kama akaunti yako imeshaanza uzalishaji. Kwa hiyo ni namna hiyo. Kwa hiyo hapo ikifika $10 sasa hivi, mwanzo ilikuwa ikifika $5 inaingia kwenye wallet. Lakini sasa hivi ikifika $10 ndo utaiona kwenye wallet yako hapa. Hapa ndo utaiona $10 yako. Nadhani hapo nimeeleweka.